Angalia, andika: mfungo wa dini una sheria hizi. Mfungo wa dini una sheria hizi. Moja, ni wa lazima kwa sheria ya dini na imani ya dini husika. Ni wa lazima kwa sheria ya dini na imani ya dini husika. Mfungo wa dini ni wa lazima kwa sheria ya dini na imani husika. Mfungo wa dini una malipo, usipofunga lazima ulipe. Mfungo wa dini una malipo, usipofunga ni lazima ulipe. Unataka utalipa, na usipotaka utalipa. Mfungo wa dini unafungwa kulingana na waliotangulia kufunga bila kuwa na kusudi maalum ama lengo maalum. Yaani kama Yesu alifunga 40 na yeye mtu anafunga nini? 40. Na 40 yenyewe haieleweki. Leo kaenda chai saa 6, kesho saa 9, leo saa ngapi? Haieleweki. Lakini pia mfungo wa dini unaambatana aina ya ufungulivu wa vyakula. Kama mtu hakuna machapati chapati, hafungi huyo mtu. Anataka tena maharage kukata, kule nataka kuna maharage na kukata. Nataka kutana na chapati, nataka kutana roast ya nyama, nataka kutana na magimbi, nataka kutana na nini. Na una sheria zake. Wewe unafunga, unataka kufunga 40, natoa mfano wa 40 nieleweke vizuri ila unielewe neno 40. Unataka kufunga 40 lakini saa 9 usiku unakula ubwabwa unashiba. Saa 9 usiku unakula ugali unashiba. Mpado hajanielewa niliposema hivyo eh? Shanielewa eh? Yaani saa 9 usiku unakula sahani ya ubwabwa unashiba, saa 10 alfajiri. Kumesha siku imeshafanya nini? Imeshapinduka. Alafu kesho umesema umefanya nini? Umefunga. Ni sawa sawa na mtu aliyezini alafu akaoga akasema mimi sijazini. Au Mpemba alikula nyama ya nguruwe akasema mie nyama ya nguruwe sili lakini mchuzi nanywa, maana haramu nyama ati na si mchuzi. Bwana Yesu asifiwe. Au wale watu ambao hawali kitimoto kwa sheria ya dhehebu, lakini anakula kambale, anakula pesa, anakula ngisi, anapiga vita chakula ukila ni najisi, lakini mzinzi, ni kahaba, ni malaya, ni mtukanaji, ni mgomvi, ni mdhulumaji. Yaani anafungwa na mambo ya mwilini ya muda, lakini dhambi inayomwatanisha na Mungu anaendelea kuitenda. Huli kitimoto lakini kahaba, huli kitimoto lakini mshirikina, huli kitimoto wewe ni malaya, huli kitimoto ni mzinzi mwasherati, huli kitimoto umejaa unafiki, huli kitimoto ni mwongo, huli kitimoto ni mdhulumaji, ni mtukanaji, una hila, una husuda, una chuki. Baada ya mwezi fulani unaingia kufanya nini? Unasema unafunga. Sasa hiyo ni mifungo ya dini. Andika, mfungo wa kidini hauna faida kiroho machoni pa Mungu. Mfungo wa kidini hauna faida kiroho machoni pa Mungu, bali una faida kimwili kwenye afya.